Habari zenu?
Salama sana.
Mimi na jambo limenileta hapa jamani. Nimekuja kuomba radhi. Asante.
Salome. Kaa baby, kaa. Sasa mtu kaje unataka kuondoka nini tena?
Naombeni mnisikilize jamani. Maana katika ugomvi wenu, kugombana kwenu, kuachana kwenu, ndio kama mimi ndo nilikuwa sababu kubwa. Kwa naomba mnisamehe sana. Na mwanzo nilipoanza kugombana kwa katika hiyo message, mimi ndo nilikuwa nimetuma hiyo message. Naomba mnisamehe kwa hilo. Shem, naomba unisamehe. Salome rafiki yangu, naomba unisamehe. Na pia kuhusu nguo ya ndani nilikuwa nimeikuta kwenye begi la Shem, mimi ndo niliweka, lakini nilikuwa sijui. Naombeni mnisamehe. Na yote nilifanya kwa sababu ya tamaa, rafiki yangu. Shoga yangu mwenyewe ndo alikuwa unanisimulia kwa Shemu anakuridhisha. Kwa hiyo nikawa tu nimetamani. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo Sada, vile nilivyokuwa nakuelezea vitu vya mume wangu vya ndani, kila kitu, kumbe mwenzangu ulikuwa unaingiwa na tamaa, si ndio?
Ni tamaa tu shoga yangu, na kutokana na vile ulivyokuwa unaniambia mwenyewe kwamba Shemu anakuridhisha vizuri. Kwa hiyo nilitamani.
Just imagine nafasi yangu mimi hapa ungekuwa wewe, alafu mimi nikawa nafasi yako, ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya, na ndio maana nimekuja kuomba radhi. Naombeni mnisamehe jamani.
Sada, tamaa ni mbaya sana. Nilikuelezea kila kitu changu kwa sababu nilijua ni rafiki yangu na tumetoka mbali. Kumbe nilikuwa na hifadhi mimi mwenyewe sumu ambayo itakuja kunizuru baadaye. Kweli Sada?
Nimeshatambua hilo jamani, naombeni mnisamehe.
Ya, Shem. Sada. Binafsi yangu mimi nimekusamehe.
Tumetoka mbali.
Sawa, nimekusamehe.
Asanteni, mbaki na amani.
Sawa.
Asanteni.
Babe, si unaona? Mimi hakuna kitu chochote ambacho nilikuongopea. Lakini tu hakutaka kuniamini. Kurupushani zote ambazo zinatokea. Mimi na wewe. Kumbe tunagombana kwa sababu ya watu wengine. Umekuwa ukininyima nyumba pasipokuwa na uhakika kitu. Na umeona kilichotokea?
Samahani.
Ya, usijali, ishapita.
Unajua, ni hata kama ungekuwa wewe, ungefanya kama nilivyofanya mimi.
Naelewa.
I'm sorry.
Relax. Nakupenda zaidi. Twende basi ukaoge hata nipate kimoja.
Inakuwaje sasa mume wangu akijua? Ananielewa kweli?
Sawa. Ingia kwenye gari basi tuzungumze.
Mwingine anataka tuzungumze nini? Tunazungumzia hapa hapa.
Nataka tucholeshane. Eh?
Yaani bora tucholeshane kuliko kuingia kwenye gari. Hiyo kanibake tena au? Hivi John. Hivi unajua kama umeniharibia maisha yangu? Yaani umeniharibia maisha yangu. Yaani unajua kabisa mimi nina mume na nina familia. Kwa nini?
Salome. Nimeamua kufanya yote kwa sababu.
Ah, sasa umefurahi? Leo kimalizika eh?
Sana. Sana.
Sana eh? Hivi John, unajua ni mnyama. Yaani ungejua ninakuchukia vibaya mno. Yaani wewe John ni mnyama. Nakuchukia. Kumbe siku zote hizo ulikuwa unajua kama wewe ni mwathirika. Alafu umekuja kwangu mimi ukanibaka. Aya, sasa umefurahi? Leo kimalizika eh?
Sana. Sana.
Sana eh?
Sasa Salome, wewe ulitegemea ningefanya nini wakati tuko wawili tu kwenye gari? Nifikiri tunacheza makida hapo ndani? Eh? Hata ningekuwa mwanaume mwingine yote asingeweza kuvumilia. Na leo ulivyo hata nyama zako hizo zimenishawishi, zimeendelea kunishawishi.
Chezea wanawake hao hao, ila mimi ni mtu mwingine kabisa. Nitakuonyesha.
Wala nilingishana hiyo Alphard yako. Mimi sasa tumepaka na Lamborghini. Eh? Na mnyama kama huyo amepaki hapo. Muda wote tunafanya kimo, tunaenda nyuma, tunaenda mbele. Mara moja moja sana ndo nachukua guest house.
Kondo umewadanganya wenzio.
Nidanganya nini sasa?
Si ulivyonihadithia.
Hamna bwana, mimi sijadanganya. Kweli?
Alafu nikwambie kitu Salome wangu.
Niambie.
Sijakosea kuchagua.
Asante.
Wewe ni mrembo. She's so beautiful. Una kila kitu cha kunishawishi mwanaume yoyote. Na ndio maana mimi kuna muda hata nikiwa nimeridhika, lakini nikikuona tu au nikihisi harufu yako, basi napata midadi ya kukuhitaji. I need you. Nakuhisi. Siwezi kuvumilia mpaka kesho. Yaani kama ni mgonjwa basi nahitaji dawa wakati huu niweze kupona. Kama ni mgonjwa basi nahitaji dawa wakati huu niweze kupona.
Sawa bora nakuelewa, lakini nakuomba leo kesho.
Salome, come on baby, I need you back.
Baby, namalizia hiyo period itapita. Sawa. I promise you. Vumilia baby, okay? Nakuomba. Sawa, basi pumzika.
Sawa.
Baby, tulale sasa usiku.
Salome. Usifanye hivyo bwana, mimi nakuhitaji.
Baby, bwana sio usiku sana, tulale. Pumzika bana, sawa.
Hapana, mimi nataka.
Baby, sijamaliza bado period. Nitakupa kesho sawa. Kweli nakuahidi kesho. Leo tulale.
Hapana, siwezi kuvumilia baby.
Shida baby, niko period na nakwambia kesho tulale. Baby, tulale basi. Hmm?
Kwa mapenzi na kusifia we mwenzako, siwezi kuwa mbali nawe, ukiniacha nitajifia we.
Oh, lazizi moyoni mwako nimetulia we. Sema unapenda burudani gani, niko tayari kukupatia.
Mwenzako bebi, nalipenda soka na wasotupenda tukome, kwako napata radha burudani, napewa nafasi ya Pacome.
Basi baby usijali, simu vocha tuposti status watuone,